Kwa jina naitwa Mary Mshana, natokea Pasua. Mimi nilikuwa na changamoto ya kutokupata ujauzito. Yaani nikipata ujauzito unaharibika. Kama mimba tatu, mguu wa kulia huu ukicheza, ujauzito ukiwa umeshika lazima uharibike. Yaani ndio ilikuwa ni ishara ya kwanza. Lakini nakumbuka mwaka jana mwezi wa 3 nililetwa pale Bomambuzi kwa Nabii Kimaro. Akaniombea. Kweli changamoto ilikuwa ni kubwa, nilipitia mapito mengi, lakini mwisho wa siku nikawa nafikia mahali nakata tamaa, lakini baba akaniambia hakuna ukata tamaa, songa mbele. Nashukuru Mungu, kongamano la mwezi wa 7 nilikuja nikapata kongamano la siku, ilikuwa kama siku 3. Baada ya hapo nikawa najisikia vibaya, nikaumwa. Mwisho wa siku nikapata ujauzito, nikasema itakuwa tena kama ile nini. Mguu ukawa bado unacheza kidogo, lakini baba akaniambia haimaanishi kama mguu ukicheza ndio mimba itaharibika. Namshukuru Mungu nimejifungua salama, japo changamoto pia kujifungua ilikuwa shida, maana nilikuwa niko hospitali nikaandikiwa operation. Nakumbuka nikamtumia baba message nikamwambia niko hospitalini lakini wameniandikia operation. Akaniambia hakuna operation. Na kweli siku niliyoandikiwa kwenda kulazwa nipimwe kama mtoto huyo ameshafikia umri wa kujifungua nifanyiwe operation, ndio siku hiyo hiyo nimeenda na nikajifungua salama.